Hello, Bakari Chambo hapa, mkurugenzi wa The Green Leaf Online Clinic. Nikukaribishe kwenye video hii ambapo nitatoa taarifa muhimu sana kwa ajili ya wote mliopo kwenye grupu letu la The Green Leaf Online Clinic na ambao mnaendelea kuenjoy kupata maarifa, kupata elimu ya bure namna ambavyo unaweza kutumia tiba lishe kudhibiti tatizo la kisukari. Leo nina habari muhimu kwenu na naomba nianze kama ifuatavyo. The Green Leaf Online Clinic tunatoa huduma za aina mbili. Huduma ya kwanza ni elimu kuhusu ugonjwa wa kisukari, ambayo hii tunatoa elimu bure. Zingatia kwamba hii tunatoa bure. Lakini nichukue nafasi hii pia kuintroduce au kueleza kwa kifupi na kuitambulisha huduma yetu ambayo hii ni huduma ya kulipia. Huduma ya kulipia ambayo tunatoa hapa The Green Leaf Online Clinic ni moja, ni dawa kwa ajili ya tatizo la kisukari. Na dawa yetu sisi iko katika mfumo wa juice, tunaita juisi ya tiba lishe. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo la dawa tunatoa dawa kwa ajili ya kuongeza immune, kuboost immune system ya mwili, kwa maana mfumo wa kinga ya mwili, kuongeza vitamin kwa mgonjwa, lakini kudhibiti viwango vya sukari, ambayo dawa hii tunatoa dawa inaitwa Moringa oleifera, au kwa lugha rahisi inaitwa mlonge, na hii inakuwa ni katika mfumo wa unga. Kwa hiyo tunachofanya hapa Green Leaf Online Clinic ni kwamba hii huduma ya pili ya dawa yenyewe inakuwa ni ya kulipiwa, na tunachofanya ni kwamba mtu atakayelipia dawa zetu tunampatia uangalizi, tunaita mentoring. Ni kama tunamfuatilia au kwa lugha rahisi tu ufuatiliaji. Ufuatiliaji wa namna anavyotekeleza sahani ya afya. Tunahakikisha kwamba lazima aweze kutekeleza sahani ya afya. Kwa hiyo katika ufuatiliaji tunachofanya kila siku tunawasiliana na wateja wetu kwa simu, tunapanga mikakati, anatueleza namna anavyoendelea, na hii huduma ya kufuatilia inakwenda pamoja na dawa kwa muda wa miezi sita. Kwa muda wa miezi sita. Kwa hiyo ufuatiliaji huu pamoja na tiba kwa maana ya hizi dawa tunafanya kwa muda wa miezi 6. Lakini sharti ni kwamba hatutoi dawa wala ufuatiliaji kwa mtu ambaye hawezi kufuata sahani ya afya. Na hili ndio swala la muhimu, kwa maana sio yeyote tunaweza kumpa dawa zetu. Anayeweza kupata dawa ni yule tu ambaye kwanza atatuhakikishia kwamba yuko tayari kufuata sahani ya afya. Tukishakubaliana kwamba anaweza kufuata sahani ya afya, basi na sisi tutakuwa tunafuatilia, je, ni kweli anafuata, kwa kuwasiliana naye kila siku. Hapo sasa huyu mtu anakuwa ana qualify au anapata vigezo vya kuweza kutumia dawa zetu. Dawa zetu kwa maana ile juisi ya lishe, lakini na ule unga wa Moringa oleifera pamoja na ule ufuatiliaji. Haya yote yanakwenda kwa muda wa miezi 6. Sasa mgawanyo wake na gharama zake ni kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza ni miezi 2 tangu siku ambayo umechukua ile ofa ya hii huduma yetu. Siku unapolipia ile ofa, tunachofanya ni kwamba tunaandika ile tarehe, alafu tunajua miezi yako 6 itaishia tarehe ngapi. Kwa hiyo tukishakuwa na hizo taarifa, tunachofanya ni kwamba tunaanza awamu ya kwanza ni miezi 2 ya mwanzo, ambapo kwenye miezi 2 ya mwanzo utakachopata tutakutumia juisi ya lishe ambayo hii gharama yake ni shilingi 150,000. Lakini tena tutakupatia unga wa moringa kiasi cha nusu kilogramu, ambayo hiyo itakuwa ni awamu ya kwanza, utatumia kwa muda wa miezi 2. Ukimaliza miezi 2, tunakuja awamu ya pili ambayo na yenyewe itakuwa ni ya miezi 2 inayofuata, ambapo tunasema miezi 2 inayofuata tutakupatia tena juisi ya lishe, lakini bei itapungua kutoka 150,000 itakuja 120,000. Kwa maana kadri tunavyoendelea na program bei yake inazidi kupungua. Lakini tutakupatia unga wa moringa half kg, na hii tutakupa bure kama bonus. Unga wa moringa tutakutumia bure kama bonus. Kwa hiyo inakuwa ni awamu ya pili. Ikiisha tunakwenda awamu ya tatu na ya mwisho ambayo ni miezi 2 ya mwisho, ambapo hapa badala ya 120,000 utaipata juisi ya lishe kwa shilingi 100,000 na half kilogram, nusu kilogramu unga wa moringa. Hii bado utaratibu wake ni bure. Wakati haya yanaendelea, kila siku tunakufuatilia kwa kukupigia simu na wewe utakuwa unatupa ripoti kwamba bwana, sasa hivi maendeleo yangu ni hivi. Jana niliamka sukari ilikuwa hivi, lakini baadaye ikawa hivi. Hayo maendeleo na huu ufuatiliaji ndiyo kazi ya kliniki yetu. Tunaposema kliniki, hasa maanake ni ufuatiliaji, kwa sababu tumegundua kwamba watu wanapojaribu kutumia lishe bila ya kuwa na uangalizi wa wataalamu huwa hawafanikiwi kuweza kurudisha nyuma athari za kisukari. Kwa hiyo huu uangalizi ni sehemu ya package ambayo tunaiweka, ambayo hii ndiyo inakuwa ni commitment kwamba huyu mtu kweli yuko serious, anataka kujitibu. Kwa hiyo kama mtu yuko tayari kuweza kutekeleza sahani ya afya, basi hicho ni kigezo, unaweza muda wowote ukanyakua ofa yako ili tuanze safari ya programu yetu ya kurudisha nyuma athari za kisukari au kudhibiti tatizo la kisukari ndani ya miezi 6. Kwa nini miezi 6? Kwa sababu wengi huwa wanapona katikati, wengi huwa hatufiki nao miezi 6. Lakini kuna wengine unaweza mkaongea kwenye simu akawa anatoa taarifa za uongo. Hawa sometimes unakuta hawapati yale matokeo kama ambavyo tumeyatarajia. Zamani tulikuwa tunatoa huduma zetu hizi za kulipia kila miezi 2, mteja alikuwa anatakiwa kulipa 200,000, Analipia 200,000 juisi ya lishe na anapata nusu kilogramu ya moringa bure. Kwa hiyo ilikuwa ni flat rate, 200,000, 200,000, 200,000 kila baada ya miezi miwili. Lakini baadaye tulivyokuja kupata nguvu ya kuweza kutumia mashine kwenye kuzalisha juisi yetu ya lishe, kidogo uzalishaji ukawa umeongezeka na gharama zikawa zimepungua. Kwa hiyo tumeona tukishusha bado haitatuathiri na bado tutaweza kuwahudumia wateja wetu kwa mwendelezo ambao unastahili. Nikukaribishe unyakue ofa yako ili upate uangalizi wetu wa karibu kurudisha nyuma tatizo lako la kisukari. Grupu letu la elimu ya bure kama tulivyoahidi mwanzo litaendelea kufanya kazi na linaendelea. Niki-upload video yoyote YouTube nitatuma link. Kama una swali lolote, una ushauri wowote, una experience, uzoefu wowote, unaruhusiwa kushare kwenye group lile la bure ili watu waendelee kujifunza, kwa sababu lile ni jukwaa ambalo limeshawaunganisha na tumekuwa ni kama jumuiya, ni kama community, ambapo ukisikia mwingine amefanikiwa basi inaweza ikakutia moyo na wewe kufanya jitihada za kujaribu kama alichofanya mwenzako ili na wewe ufanikiwe. Kwa sababu ugonjwa wa kisukari si ugonjwa wa mtu kupewa dawa aende akatumie apone, bali yeye mwenyewe anatakiwa kujisimamia, ahakikishe kwamba anaipa dawa nafasi ya kufanya kazi. Ili dawa ipate nafasi ya kufanya kazi ni kuhakikisha viwango vyako vya sukari havichezi, yani havipandi kupita kiasi. Vikiwa vinapanda sana kupita kiasi au vinashuka sana kupita kiasi, dawa inashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo karibu ujinyakulie ofa yako na chao, tutaonana baadaye.